Moja ya ndoto ambayo imekuwa ikiwasumbua watu wengi sana na imekuwa ikiwatesa, wamekosa majibu ya hiyo ndoto, na walio wengi wamekuwa wakiiota. Hata wewe unayenitazama pengine umewahi kuiota. Na ndoto hiyo tunasema kwamba ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona umeng'atwa na nyoka. Nyoka amekung'ata kwenye kisigino, amekung'ata kwenye mguu, amekung'ata kwenye shingo, amekung'ata kwenye mkono, lakini ndoto inahusu kung'atwa na nyoka. Nyoka mwekundu, nyoka wa kijani, nyoka mweusi. Unaona amekuja amekung'ata mahali kwenye mwili wako, na ukaona kabisa amefanikiwa kukung'ata, meno yake yakaingia kule kwenye mwili wako. Sasa hii ndoto imekuwepo ikiwasumbua watu wengi sana, na wengi wamekuwa wakidharau, wamejikuta hiyo ndoto ikileta matokeo mabaya sana katika maisha yao pasipo wao kujua. Sasa moja ya maana ya hii ndoto, ukiota ndoto ukiona umeng'atwa na nyoka, maanake unajulishwa wazi kwamba kuna sumu za kichawi ambazo zinakuwa zimeingia ndani yako, na hizo sumu zinaingia kufisha vile vitu vizuri vilivyoko ndani yako. Hivyo vitu vizuri ni vitu vya namna gani? Kama ulikuwa ni muombaji, maanake elewa kabisa ile nguvu ya kuomba inaenda kuporomoka. Kama ulikuwepo ni mtu ambaye una nyota kali ya biashara, ulikuwepo na nyota kali ya mvuto, ukiongea kitu kinakubalika, ukifanya biashara zinaenda sana, lakini tangu ulipoota ndoto uliona umeng'atwa na nyoka, ukajikuta umepoteza kibali, hata hamu ya kuomba ikapotea, hata hamu ya kufunga ikapotea, hamu ya kusoma neno ikapotea. Lakini chanzo ni pale ambapo uliletewa ndoto, uliona nyoka amefanikiwa kukung'ata. Sasa ukiota ndoto ukiona nyoka amekung'ata, elewa kabisa kuna sumu inakuwa imeingia ndani yako ya kuua vile vitu vyema, vile vitu vizuri ulivyonavyo vilivyoko ndani yako. Lakini maana ya pili tunasema kwamba kuna roho ambazo unaingiziwa pale ambapo unaona umeng'atwa na nyoka. Elewa kabisa kuna roho zinakuwa zinaingia, maanake kuna mlango umeufungua, kuna mlango umefunguka. Sasa adui amepata nafasi ya kuleta mabaya. Kwa hiyo pale alipokung'ata nyoka, elewa kabisa pale pale ndio mlango wa vitu vibaya kuingia katika maisha yako. Elewa kabisa pale pale ndio mlango wa vitu vichafu kupitia pale. Tangu hapo taanza kujiona hekima ya kuongea inakufa. Taanza kuona kuongea maneno mabaya ni kitu cha kawaida. Utaanza kuona tunasema matendo mabaya mabaya ambayo mwanzo ulikuwa unayakataa, unaona kabisa haya matendo hayampendezi Mungu. Lakini tangu ulipoota ndoto ukaona umeng'atwa na nyoka, utaanza kuona unachukia mambo ya Mungu, hautaki kusikia habari za watumishi wa Mungu. Yaani ndani yako kuna roho inakuwa imekuvaa moja kwa moja, roho ambayo sio njema. Sasa nini ufanye pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hii? Jambo la kwanza ambalo unatakiwa uelewe, ukiota ndoto ukiona nyoka amefanikiwa kukung'ata kwenye mwili wako, maanake hapo unaonyeshwa wazi kwamba kuna mlango wa dhambi ulikuwa umeufungua. Maanake hapo ulinzi wa Mungu ulikuwa umeondoka, na kwa kuwa ulinzi wa Mungu umeondoka, hapo ndipo adui akapata nafasi ya kuleta mashambulizi kwako. Hapo ndipo adui akapata nafasi ya kuleta mabaya kwako. Kwa hiyo jambo la kwanza ili udili na hizo roho ni kuingia kwenye maombi ya toba, kutubia, kumwambia Mungu, mahali popote ambapo malango ya dhambi niliyafungua, iwe kwa kujua au kwa kutokujua, ninaomba unirehemu. Ukisha tubu namna hiyo, hapo hapo ukishaamka, kamata pale ulipong'atwa, kamata, pashikilia kweli kweli, kwa imani kabisa, pashikilie, tumia damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu, mwambie Yesu, nainyunyiza damu yako kwenye mwili wangu, nainyunyiza damu yako kwenye huu mguu niliong'atwa, kwenye kisigino nilipong'atwa, kwenye mikono nilipong'atwa. Tumia damu ya Yesu, nyunyiza kweli kweli, imimine kweli kweli, ishushe ndani ya mwili wako kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, mpaka uombe ujisikie wepesi ndani yako. Hapo utaanza kuona moyo wako umekuwa mwepesi, jua kabisa umeishafunguliwa. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Niliyekuwa nazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Usiache kufollow account hii ili kupata mafundisho yanapotoka kila wakati. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please.
With notifications on. Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.